Kwenye hesabu za kawaida, Young Africans amesalia na michezo 6 ya ligi, michezo miwili nyumbani, Kagera Sugar, Dodoma Jiji, michezo minne atakuwa ugenini, Simba Sports Club, Singida Big Stars, Mbeya City pamoja na Tanzania Prisons. Katika hii michezo Dodoma Jiji pekee iliyo katika hali mbaya kushuka daraja, nyingine zote ni middle team, kwa maana daraja la kati kwenye msimamo, yani hazina cha kupoteza katika msimamo wa ligi. Tofauti na Simba ambaye michezo yake miwili itakuwa ni dhidi ya timu za chini zinazopambana kutokushuka daraja, kwa maana ya Masarange Ruvu Shooting pamoja na Polisi Tanzania. Ana michezo miwili migumu dhidi ya Ihefu Mbarali na Namungo Lindi, ambayo ni michezo pekee ya ugenini kwa Simba. Kwenye uhalisia ni ngumu kushinda michezo yote kwa namna ambavyo ligi inaonekana kwenda katika mazingira ambayo yanaonekana. Young Africans hadi hivi sasa kwenye msimamo wa NBC Premier League, yeye ndiye ambaye anaongoza kwenye msimamo akiwa na alama 65. Maana yake Young Africans anahitaji alama 12 hapa Omari ili kufikisha alama 77 ambazo hazitofikiwa na Simba ambaye ni 77.
Hivi sio 74 tu. Maana si Simba na Yanga wanakutana. Wanaweza akakutana akamdungua akampunguza Simba.
Inawezekana.
Yeah.
Inawezekana ili aweze pengine kutangaza ubingwa katika NBC katika msimu huu. Kwa namna ambavyo fixture inavyoonekana, kuna kikwazo chochote ambacho kipo katikati kwa maana kumsimamisha Yanga kutokupata matokeo kwenye michezo yake 6 iliyosalia kwenye NBC Premier League?
Ana game mbili nyumbani, sio? Moja wapo ni dhidi ya Dodoma, si ndio? Na wana Super Nkurukumbi, Kagera Sugar. Baada ya hapo yupo ugenini Mbeya City, Tanzania Prisons, Simba ni miongoni mwa timu ambazo atakutana nazo. Ni ratiba ambako pamoja na Singida Big Stars ni ratiba ambayo ina ugumu wake ndio, lakini kwa namna ambavyo Young Africans anacheza ni dhahiri shairi unaweza kusema ni ngumu sana kutochukua taji, na ugumu wake unaonekana kwenye sehemu zaidi ya moja. Sehemu ya kwanza ni kwamba Yanga ana gap la alama 8 na mtu anayemfuatia kwa maana ya Simba. Yaani hii inatoa taswira kwamba ni ngumu kwa Yanga kupoteza labda game tatu. Yaani kwa game 6 ambazo zimebakia, Yanga apoteze game 3 ni ngumu sana. Au kusema kwamba sare kwenye hizo game ni ngumu sana. Upinzani ambao anaweza akaupata labda kwa Singida Big Stars kama wataondoa ule ushikaji. Maana kuna siku ya kwanza wanacheza posti zilikuwa nyingi, mara mafahari wa si ng'ombe wawili wakipigana, sisi wachungaji tunawacha wapigane wenyewe kwa wenyewe, hatujali. Kama isipokuwa na ushikaji, game ya Singida pia ni tough sana ya ugenini. Ni game ambayo anatakiwa kupambana kwa hali na mali. Game ya Mbeya City ni game nyingine tough ambayo naiona ya ugenini. Mbeya City licha ya walivyo hivyo ambavyo tunawatazama, lakini miongoni mwa timu ambazo zina ushindani, pamoja na game ya Simba ambayo wanakutana. Sijajua sasa game itapigwa wapi, maana uweze ukasema kwa Mkapa, sijajua itapigwa wapi, lakini ni miongoni mwa michezo ambayo Yanga inaweza kwa Mkapa.
Japokuwa ratiba inaonyesha kwamba yes.
Sasa itategemea sasa kama wataruhusiwa ama hawataruhusiwa.
Okay.
Kwa hiyo mazingira ni hayo ambayo ya kwanza inaonekana kwamba yani Yanga apoteze almost game 3 na Simba ina consistency ya matokeo. Kumbuka Simba pia ana game na Ihefu ugenini.
Mbarali kule Ubaruku Mbeya.
Yeah. Sasa ni moja ya mechi ambazo ni ngumu sana. Yaani ukiacha hiyo game nyingine, ana game away dhidi ya Namungo, ni miongoni pia mwa michezo migumu ambayo anatakiwa kupambana. Kwa hiyo ya wakati ukimzungumzia Yanga kupoteza michezo, ukumbuke Simba anatakiwa kuwa na consistency ya moja kwa moja ya matokeo. Na kingine, Yanga alianza kupigwa mahesabu kitambo sana kwamba labda atapoteza kwa Azam akapita, labda sio atapoteza kwa huyu akapita. Kwa hiyo inabaki tu kwamba hii ni football. Kama ni football, lolote linaweza likatokea, ila kuhalisia kwenye michezo sita na namna ambavyo performance ya Yanga ilivyo, upana wa kikosi, nadhani shughuli itakuwa ni pevu.
Na kinaendelea kupigwa.
Na Jumapili wakicheza, yani nguvu kubwa sasa inabaki kwenye ligi kama akitoboa kuqualify kwenda hatua ya robo finali.
Kabisa. Yanga Sports Club kufanya comebacks Imekuwa ni tabia yao Kimwaga. Ngao ya Jamii walifanya comeback dhidi ya Simba. Dhidi ya Azam FC michezo yote miwili wamefanya comebacks na wakapata matokeo, kwa maana hawajapoteza. Dhidi ya Simba kwenye ligi kuu walitoka nyuma pia wakapata sare. Dhidi ya Geita Gold FC wametoka nyuma na wamefanikiwa kupata matokeo ya ushindi. Hii ni ishara ya timu ambayo inahitaji ubingwa kutokana na namna ambavyo mazingira yao yamekuwa kwenye comebacks, kwenye game ngumu ambazo unatarajia wadondoke, lakini wanaibuka walikotoka na wanapata matokeo.
Yeah, hii ni ishara ya timu ambayo inahitaji ubingwa, ambayo ina wachezaji wenye quality na ina kocha pia ambaye mwenye akili kubwa sana, kwa maana ya Nasreddine Nabi. Kwa sababu jana Young Africans kipindi cha kwanza kinamalizika wakiwa wameshatanguliwa kwa maana bao 1-0. Na ni Young Africans ambao walikuwa hawana matumizi sahihi ya nafasi, kwa maana kipindi cha kwanza nafasi nyingi sana zilitengenezwa. Kennedy Musonda, Clement Mzize pia nafasi nyingi pia za kukosa katika mchezo wa jana, even wakina Sure Boy. Kwa hiyo kipindi cha pili mwalimu anajua kabisa kwamba nikienda kuzungumza na wachezaji ambao wana quality nikawapanga katika weledi ambao ni mzuri, anaamini kabisa anaweza kupata matokeo. Na ukiangalia jana, yani Geita kama Young Africans kipindi cha kwanza wangekuwa na matumizi sahihi ya nafasi, ni Geita ambaye angeweza kufunga magoli mengi sana. Kwa hiyo unaweza kusema ni timu ambayo inacheza ikiwa inahitaji ubingwa, lakini ubingwa kunaohitaji pia una quality ya wachezaji ambao wako vizuri. Tazama sasa hivi mtu kama vile Musonda anakuja wa moto sana. Una mtu kama Morrison ambaye anakwenda kupona sasa, anaingia kwenye kikosi moja kwa moja. Lakini pia una Morocco ambaye ana perform sasa hivi, jana anatokea sub na anafunga. Kitu ambacho kifanya pia katika game iliyopita. Tazama una watu kama vile wakina wing backs kama vile Joilo Malisa, Juma Shaban. Yaani hata kama ikitokea kwenye game dakika 45 hujapata goli kutokana na wachezaji ambao uko nao ambao tutakuwataja, ukienda kuelekeza makosa machache ambayo umefanya kipindi cha kwanza, kipindi cha pili unatarajia kuweza kupata ushindi. Ndio kitu ambacho Young Africans wamekifanya jana. Quality ya wachezaji, ubora wa mwalimu, unaona kabisa ni timu ambayo inahitaji ubingwa ikiwa na vitu ambavyo vyote vipo, yani vimetimia. Kwa sababu kuna timu nyingine unaona kabisa yes inahitaji ubingwa inapambana, lakini inakuwa ni kwa mbinde kutokana pengine kikosi cha ambacho wako nacho, kwa maana wanakuwa wana fight, wanatumia nguvu nyingi sana. Lakini Young Africans ni vitu vidogo sana, akili, wanakuja wanapata matokeo na comeback inaruhusu.
Ni baada ya Young Africans kupoteza mchezo na Ihefu tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka jana. Ni siku 100 zimepita bila Young Africans kupoteza kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC. Wanasema a giant team always never lose, na hata kama ikitokea imepoteza, manake wanajipambana au wanajirekebisha kwa ajili ya kutokupoteza makosa. Kwenye michezo kadhaa Stephane Aziz Ki ameonekana kuwa chaguo la pili. Sasa hivi anaanzia bench then anaingia kutokea bench. Ni mpango wa mwalimu ama inawezekana mwalimu amegundua kuna sehemu panavuja kwa Stephane Aziz Ki kiasi cha yeye kustahili kuanzia kwenye mbao ndefu na baadaye kuingia, na kutokana na ubora wake yeye kama mchezaji, unadhani ni sawa yeye kuweza kuanzia bench, Omari?
Inaweza ikawa ni sawa kutokana na mahitaji ya mwalimu. Kuna muda mwalimu anahitaji tushambulie kwa pamoja, turudi tukabe. Kwa maana kusiwe na kwamba hawa wako mbele tu wametulia, halafu kuna wengine wako nyuma tu, ila tukienda kushambulia hawa mabeki waje tusaidie kwenye kushambulia. Ukirejea ile game ambayo Stephane Aziz Ki anatolewa, kwa maana alikuwa ameanza baadaye akawekwa bench na game ikaonekana kubadilika. Nadhani ilikuwa ni game na Bamako ambayo Yanga alikuwa anaongoza, lakini alikuwa anaongoza moja ile, lakini bado ikawa ni shughuli. Aziz Ki alikuwa harudi kukaba kwa kiwango kile. Na ukiachilia mbali huo mchezo, kwa kawaida tu Aziz Ki sio mzuri sana kwenye kushuka chini kukaba. Maana yake ni kwamba timu inapokuwa haina mpira inakuwa ni shughuli nyingine kwenye zoezi zima la kupata mpira. Ni mzuri pale ambapo mna mpira, hapo ndo utaenjoy namna ambavyo Stephane Aziz Ki atafanya. Hata tukianza ku search kwenye Google za kichwa cha Kimwaga kuangalia kwamba ni mara ngapi Aziz Ki alirudi kukaba akachukua mpira, ni mara chache sana. Yaani hata kama itatokea ni mara chache sana, lakini amekuwa sio muumini. Aina ya wachezaji ambao wamezunguka kwenye idara ya kiungo, unazungumzia labda Yannick Bangala, Khalid Aucho, Sure Boy, Abubakari, Mudathir Yahaya, yeye mwenyewe Stephane Aziz Ki. Faisali sasa hivi hatumhesabu kwa sababu bado hajarejea kambini, japo bado ni mchezaji wa Young Africans. Asilimia kubwa ukitazama wengine wote wamekuwa na kawaida ya kurudi kusaidia kwenye eneo la kukaba, lakini Stephane Aziz Ki ni mara chache sana, hata akishuka chini ni kama kuna kaeneo wako amechora kwamba ikifika hapa basi mwisho. Kwa hiyo inawezekana mwalimu ana opt kumtumia pengine kama mbadala plan B, kwamba tumesha cheza sasa, imeonekana kabisa ni ngumu, basi tuendeni tukacheze kwa kujilipua. Yaani hatuhitaji tena kukaba sana. Tunahitaji tu tucheze, tusoge mbele, tuweze kuscore. Ndo anaamua kumtumia moja kwa moja. Lakini kama mwalimu pengine angekuwa hafikirii zaidi kwenye timu kurudi kukaba, kwa labda Stephane Aziz Ki, inawezekana angekuwa anamchezesha dakika zote 90 ama akimchezesha mara kwa mara. Kwa mimi ukiniuliza nitaenda moja kwa moja kwamba Stephane Aziz Ki inawezekana akawa anahukumiwa na kile ambacho Nabi anakihitaji ama falsafa kwamba tunarudi chini kuchukua mipira, tunasogea, yani tunavyoshambuliwa tunarejea kuisaidia timu kwa kiwango kikubwa. Na ndio maana ukiangalia siku hizi Morocco, yani sio jambo la kushangaza kumkuta huko eneo la ulinzi anaokoa mipira. Sio jambo la kushangaza. Lakini Stephane Aziz Ki ni mara chache sana kumuona akifanya hivyo.